Msingi tu. Akilala saa 2 lazima saa 12 aamke. Saa 11 tunaambiwa. Wewe mwenzangu na mimi hata 10,000 hauna, unalala mpaka saa 3. Ndio maana kila aliyepenya lazima yale maombi ya saa 9 awe nyumbani awe barabarani amulilie Bwana. Anapomlilia Bwana, Bwana uje na kujibu. Ipo nguvu katika kutoa kulemewa na usingizi. Ukilala sana utakuwa maskini bila hata kurogwa. Ni bora uamke asubuhi huna hata kazi, uanze kupita nyumba kwa nyumba, utakuta kuna mahali fundi anajenga hana kibarua, utapata hela. Tatizo watu wa Mungu ni wavivu. Likijana moja likaja kanisani, mchungaji, naomba mnisaidie, mniombee nipate kulipa 50,000. Tajwa ngapi? 50,000. Lina simu ya 300,000. Niliombee nipate mtaji wa 50,000. Nilimwambia uza simu, ununue Nokia iliyobaki upate mtaji. Siwezi kuomba kwa ujinga wa namna hiyo. Yaani una mikono una miguu, unasema maisha ni magumu, mimi ni maskini. Kasombe hata zege. Acha kuwa mvivu, acha kupenda kulala. Mungu hafanyi kazi na wajinga, na ukiwa mjinga hata shetani hakutumii. Ndio maana hamna kahaba mchafu. Simama.